Viongozi mbalimbali wanaendelea kumuomboleza mwanariadha ni wiradhi Kelvin Kiptum, huku Rais William Ruto akimuomboleza bingwa huyo wa mbio za marathon na kusema kuwa ametamaushwa na kifo cha Kiptum. Aidha, rais amesema kuwa taifa limepoteza shujaa, akisema taifa linaungana na familia yake wakati huu mgumu na wakati wa simanzi. Wakati huo huo, kiongozi wa upinzani Raila Odinga pia ameifariji familia ya mwenda zake Kiptum na kumtaja Kelvin Kiptum kama shujaa wa taifa. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesifu juhudi za Kiptum kupeperusha bendera ya Kenya kimataifa na kuthibitishia ulimwengu kuwa Kenya ni mibabe wa riadha ulimwenguni. Aidha, balozi wa Marekani humu nchini Meg Whitman ameiombea vile vile familia ya Kiptum na wanariadha kwa ujumla. Aidha, mkewe Rais Bi Rachel Ruto amemtaja Kiptum kama nyota chipukizi wa riadha nchini na kimataifa na kusifia hatua alizopiga kuonyesha umahiri wake humu nchini na kimataifa. Wanariadha wenzake wamemuomboleza huku Eliud Kipchoge akiitakia utulivu familia yake wakati huu wa majonzi. Na vile vile pia wanariadha wa zamani kama David Rudisha wakitoa pia risala za rambirambi na kumtaja Kiptum kama shujaa na vile vile kwamba kifo chake kimeacha pigo kubwa katika safu ya riadha. Naye waziri wa michezo